Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie saumu zetu zimekubaliwa ili na sisi tuwe miongoni mwa watu waliofuzu hapa duniani na siku ya Kiyama. Leo naomba nizungumze na wewe mtazamaji wangu ambaye umenifuatilia kuanzia siku ya mwanzo mpaka siku hii ya leo. Nazungumzia kuhusiana na afya ya mfungaji. Kuna watu katika futari, wakati wa kufuturu, wamekuwa na tabia ya kufuturu vitu ambavyo havijaelekezwa katika sunna, lakini pia hata kitaalamu havijashauriwa. Kuna mtu akifuturu anafuturu kwa kuanza na soda. Yaani kwa nini ufuturu na soda? Soda ina faida gani kwako wewe zaidi ya kuongeza gesi tu katika mwili wako? Kumbuka tu kwamba soda nyingi zinatengenezwa zinakuwa zimewekwa gesi, zimehifadhiwa na gesi mle ndani ili isiweze kuharibika. Na wewe unapokuwa umefunga muda mrefu, umekaa muda mrefu sana, mwili wako unakuwa hauna chakula, yani tumbo linakuwa halina chakula. Na inapofika ile muda wa maghrib, wakati adhana inaenda kuadhiniwa, mwili unakuwa tayari umeshajikipu, umejiwekea tayari tayari. Sasa huu unataka kuanza kupokea chakula chake. Ukitaka kuanza kupokea chakula huu mwili, au kwa maana ya tumbo, kuna vitu vinavyozalishwa katika tumbo lako. Moja ya vitu vinavyozalishwa ni gastric contents. Gastric contents ina vitu vingi. Kuna yani hiyo gastric content ambayo tunasema ni gastric juice, ambayo pamoja na uzalishaji wake pia inakuwa inazalishwa na gesi. Yani inakuwa kuna acidity lakini na gesi inakuwepo. Kwa hiyo wewe ambao umefunga alafu unataka kuanza kufungua kwa kutumia soda, maana yake ni kwamba unaenda kuongeza gesi juu ya gesi nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kuanza kupata shida ya maumivu ya tumbo, ukaanza kulalamika kwamba napata vidonda vya tumbo, ukalalamika na vitu vingine kama hivyo. Hii haishauriwi, hatukushauri kabisa wakati unataka kufuturu wewe ukaanza kufuturu kwa kutumia vitu kama hivi vya soda, vitu ambavyo vinakuwa vimehifadhiwa gesi nyingi. Hatushauri. Tunakushauri sisi unapokuwa unataka kufuturu, futuru kwa kutumia tende kama ambavyo ilivyozungumzwa, au umekosa tende umetumia maji ya kawaida. Kama umekosa maji basi umetumia maziwa. Hivi ni vitu vitatu vinakutosheleza kabisa kufuturu. Usije ukafuturu kwa kutumia soda, kwa sababu kwanza soda haina faida yote ile zaidi ya kuwa itakuwa ina gesi, lakini pia itakuwa imekuongezea sukari nyingi tu katika mwili wako. Kwa hiyo na mwisho wa siku mtu ambaye alizoea huwa anatumia sukari ndio wale watu ambao wanaingia katika lile kundi la watu ambao wanaanza kupata unene, kwa sababu sukari ni miongoni mwa carbohydrates. Kwa hiyo na carbohydrates ndio vitu ambavyo vinasababisha sana watu kunenepa. Ni tofauti na vile vitu watu wanavyofikiria kwamba mafuta ndio yanasababisha watu wanenepe. Hapana. Unenepaji au mtu kuongezeka uzito mara nyingi inasababishwa na carbohydrates, kwa sababu ndio watu tunakula kwa wingi sana na madhara mengi sana yanatokana na hiyo. Lakini na sukari ndio mwanzo wa vitu vingi, mwanzo wa matatizo mengine mengi ambayo tunayapata katika miili yetu, hasa kwa baadhi ya kansa, kwa sababu cancer cells love sugar. Yani ni maneno ambayo yanakuwa ni maarufu. Yani watu wanatakiwa waelewe sukari kwa wingi katika mwili wako inaweza kusababisha sana wewe mtu kupata baadhi ya kansa. Kwa hiyo tunakushauri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hebu achana na hizi tabia za kutumia soda, especially katika kipindi hiki cha kufuturu. Yani mtu anafuturu anaanza kutumia soda. Hapana, nakushauri uachane nayo, badala yake tutumie tende, tutumie maji, tutumie maziwa. Ukikosa kabisa kula chakula cha kawaida ambacho unachokitumia kila siku. Naomba leo nifikie hapa ili kesho tukutane tena kuzungumzia jambo lingine ambalo ni muhimu sana katika maisha yetu na katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.